Lakini wanasimba hao hao nasikia wanamlalamikia mwamuzi, hata Yanga nao pia wanamlalamikia mwamuzi.
Simba wanapaswa kumshukuru sana mwamuzi.
Eh,
Yes. Kulikuwa kuna matukio mengi ambayo yalitokea katika hali ya kawaida tu Simba angeumia.
Ala.
Yes. Kwa hiyo if you ask me, Simba anapaswa kumshukuru sana mwamuzi kwa changamoto zilizotokea jana. Tunatamani kuiona ligi yetu ina improve ili kuondoa hizo changamoto ambazo zinatokeza, lakini kwa kiasi kikubwa sana mimi nadhani Simba ndio aliyenufaika na makosa ya mwamuzi kwenye mchezo wa jana, kwa sababu isingekuwa hivyo labda zisingefika zile, lakini Simba angeweza pia kufunga goli nyingi jana.
Na
Kwa hiyo mapungufu ya mwamuzi kuna namna yalisaidia pia Simba kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
yalibeba Simba.
Goli linapofungwa, penalty inapotolewa, kadi inapotolewa, inabadilisha kabisa uelekeo wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo kama mahali ilitakiwa kutolewa penalty na mwamuzi hakutoa, kama kuna goli lilifungwa na mwamuzi akakataa hilo goli, kuna namna linawarudisha nyie mchezoni. Kwa hiyo mapungufu ya mwamuzi ya jana yalikuwa na faida zaidi kwa Simba kuliko kwa Yanga.
Kwa hiyo Yanga wao ndo waliumizwa na maamuzi ya jana.
Wote waliumizwa kwa sababu kulikuwa kuna tukio pia la penalty ya Simba tena dakika za jioni kabisa.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu Simba alistahili pia kuweza kupata ile penalty. So you never know kama Simba angescore ingeweza kuleta impact gani.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo kuna magoli yaliyokataliwa, kuna matukio ya penalty ambayo nayo pia yalikataliwa. Kwa namna moja au nyingine zile penalty na hayo magoli possibly angeweza kugeuza kabisa uelekeo wa mechi.
Kwa kama nimekuelewa, ina maana kwa maamuzi ya jana, kwa maamuzi wa jana kulikuwa kuna shida pande zote mbili.
Kulikuwa kuna shida kabisa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.